Mwanaume nisikilize. Kama utaamua kuwa mke mfanyakazi, lazima ukubali kuwa hawezi kufanya shughuli zote za nyumbani kama utakavyo. Zingine msaidie. Kama utaamua kuoa mwanamke asiye mfanyakazi, ila mama wa nyumbani, lazima ukubali kumpa pesa zozote atakazohitaji kwa ajili ya mahitaji yake. Hana pa kuzipata ila ni kwako tu. Kwa nyakati fulani fulani mpe hata kabla hajaomba. Atakushukuru na kukuona bora sana moyoni mwake, na atatenda shughuli zake kwa upendo na kwa moyo. Kama utamuoa mwanamke mpole na mtiifu, hilo ni juu yako, usimnyanyase. Kama umeoa mwanamke jasiri, lazima ukubali kuwa huyo anaweza kujitegemea na kujiongeza kwa misingi yake yeye mwenyewe aonavyo. Wakati fulani fulani kubali kumwelewa hata kama hujamwelewa. Ukiwa mrembo sana, lazima uelewe kuwa wivu usikuzidi. Ukioa mwenye wivu sana, kamwe usimsaliti au hata kumwonyesha dalili za kumsaliti. Wivu ukiwaka aweza hata kuua. Mpofushe kwa upendo wa dhati. Listi inaweza kuwa ndefu sana, ila tuifupishe kwa kusema hakuna mwanamke aliyekamilika. Kwanza, huna haja ya kuwa na mwanamke aliyekamilika. Kila mwanamke ana upekee wake na tabia zake zinazomtofautisha yeye na mwingine na kumfanya yeye wa pekee kwa namna yake. Cha msingi sana, angalia vile vitu ambavyo wewe unavitaka. Uwezekano ni mkubwa asiwe navyo vyote, ila angalia yule aliyewazidi wote moyoni mwako. Mchukue huyo, ambatana naye, mpende sana moyoni mwako. Huwezi ona hayo mapungufu mengine, na hata kama ukiyaona hayatakukera ama kukasirisha, kwa sababu unampenda. Maisha yenu yatakuwa ya furaha na kustawi hata mtakapofikia uzeeni pamoja.